Naam, serikali imepokea msaada wa euro milioni 50 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 120 kutoka Umoja wa Ulaya kusaidia kuendeleza mradi wa Wakala wa Umeme Vijijini REA. Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha James Dotto amesema fedha hizo sio mkopo na zitasaidia kufikia lengo la utekelezaji wa mradi huo, ambapo hadi kufikia mwaka 2020 vijiji vyote 12,000 vinatakiwa kufikiwa na huduma hiyo ya umeme.
Sio mkopo na si kwa masharti yoyote. Wao wameamua kutusaidia kama serikali kuongeza nguvu katika juhudi zetu za kuhakikisha tunafikisha umeme kwenye vijiji vyote. Mwaka 2008 vijiji vilivyokuwa vimeunganishwa na umeme, huduma ya umeme, vilikuwa ni vijiji 400 mwaka 2008 kipindi REA inaanzishwa. Hivi sasa tunavyoongea, vijiji ambavyo vimeunganishwa na umeme ni vijiji 4395. Ukiangalia REA 1, REA 2 na hii REA namba 3, mkakati wake ni huo, kuhakikisha vijiji vyote vinaunganishwa na umeme ifikapo mwaka 2020.
The European Union has a long
Umoja wa Ulaya una historia ndefu ya kuzisaidia nchi washirika katika jitihada za kuimarisha ustawi. Tumejizatiti kusaidia nchi mbalimbali duniani kwa kutoa msaada wa euro bilioni 3.7 hadi kufikia mwaka 2020.
Of funding until 2020.